Shalom.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii amemponya kakaangu kifafa. Hiyo hali ilikuwa ikimtokea ina muda wa zaidi ya miaka 3. Kila ikimtokea anapoteza fahamu kwa siku zaidi ya siku 3. Mwezi wa 8 kila nikiwa nakuja kwenye maombi nakuja na picha yake. Namwambia Mungu, Mungu ninaomba ukapate kumponya kaka yangu. Nilikuwa nalia sana kwa uchungu. Namwambia Mungu, mbona unawaponya wengi? Kwa nini wewe usimponye kaka yangu? Mwezi wa 8 nikaja kwenye maombi siku ya Jumatano. Nikatoka kwenye maombi nikaenda nyumbani kwa kaka yangu. Hiyo hali ikamtokea nikiwepo pale. Ilikuwa muda wa saa 1. Tukaomba pale. Baadaye akazinduka. Baada ya kuzinduka, wifi yangu akaniambia hatopata ufahamu mpaka ipite siku 3. Nilichomwambia wifi yangu, nilimwambia kwa muda huu huu hii hali haitokaa imrudie mpaka milele na milele, haitaka hata kaa tena aione hii hali. Namshukuru Mungu, kuanzia hiyo siku kaka yangu amepona, amemrudishia afya yake.
Wow. Amepona kifafa. Hebu mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu kwa sababu na wewe umepona. Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu kwa kweli amenitendea mambo makubwa sana. Sina la kumrudishia hata, lakini Mungu atanisaidia tu, nitamtolea shukrani wake. Waliotolea ushuhuda ya ugonjwa wa kifafa ni mimi hapa.
Aliyepona kifafa ndio huyu hapa. Jesus. Hebu sogea huku mzee. Jamani huyu Yesu. Jamani huyu Yesu. Si bora hata Roho Mtakatifu amesema nikuite mzee. Hebu imagine kwa umri huu bila maandalizi, bila taarifa, unaanguka tu pup. Unakuja kushtuka zako baadaye ujitambue. Lakini Yesu ameingilia kati.